Iko wapi? This one is slide. Najua hiyo siri, eh? If you have a turntable, saa ingine unaweka board na teleza. Use the spondex. Ama hata a wet tablecloth. Pia ina nini? Inakusaidia sana. So I will not do the fruit filling. And if I wanted, I would not do fruit filling on a chocolate cake. What I would do, ningekuwa na chocolate chips, ninge sprinkle. Naweza pia tumia ile chocolate yangu. Iko wapi? Where is my chocolate? The 2M. Unaweza tumia hii kwa filling. Si lazima utumie fruit. Mi nasemanga anything at your own exposure unaweza ukaitransform to what you want. Sawa sawa. This is my, actually ni milk compound. This is the milk compound. So nitafanya filling na hii ndani. Unaweza tumia choc chips pia. Unaweza tumia fruits vile unataka. Na siri ingine, if you want to do fruit filling, na people are confined to using blueberry. Gani ingine iko kwa soko? Raspberry ingine?
Passion.
Ehe. Passion imefika huku pia. Nimeiona Nairobi.
Hatuko Ocha.
By the way, Meru ni kubwa. Okay. How is the passion filling? How is the passion filling? Nani wametumia passion filling hiyo ya kununua? Na hiyo brand nimesahau inaitwa kitu gani? Hao wanauza hiyo nini? Hiyo passion filling. They have a lot of fillings. But who has ever seen a mango filling? Eh? Mango filling ya kununua?
No.
Eh, unajitengenezea? How do you do it?
That's my secret as well.
It's your secret. Now should I expose mine?
Yes, you're the teacher.
Kwa nini mbona unasema yako ni secret na unataka ni expose yangu?
You're here to teach.
Okay, that is out of the topic for the products today. Yeah, so how do I teach it now? Sharing is caring. And sharing is makes us strong in the fields. So perhaps najua nime realize bakers are selfish. Most of us, we are selfish. But I've never been selfish because mimi huwa inanihound. Nisiposema and I have the opportunity. What I'm saying, filling kama ya mango. Nani amewahi fanya mango filling? Ha? Haiko kwa soko, najua. Haiko kwa soko. You even have passion fruits, but now you have to look for the passion filling so that you use it. Siri ni moja. Zile unaweza pata kama blueberry haziko available, but you have it canned. So Topserve is selling. You only need to go get the glaze, whether Puratos, whether yenu inaitwa Brillo glaze, sawa sawa, or you get the Tropolite glaze.
Brillo.
Ukienda pale ununue maembe, you'll come peel it well, chop chop it into small pieces, then chota hii teaspoon kama mbili, itakoroga pamoja, alafu ipatie aroma kidogo ya mango ndani yake, ikoroge vizuri, weka kwa mkebe. Hata ukiweka kwa fridge utakaa nayo hata wiki mzima ama wiki mbili, depending on the coldness of your fridge. You have a filling already. Sawa sawa. So any fruit at your exposure, lakini si watermelon. Any fruit at your exposure, like kiwi, like strawberries. Actually strawberries you can recycle them whenever they go to waste, sababu unanunua fresh kama pakiti kama hii, unatumia kama piece 10, ingine yote imebaki. By the time upate keki ingine. Watu wengi wana trash. You don't need to trash. Zioshe vizuri, toa the green part, osha vizuri na maji moto kama iko na any mold ama kitu yote ama any microorganism itoke. Then from there unaweza ukaziboil. Kama hutaki kuboil, chop chop vizuri, weka hii glaze ndani yake. Alafu ina container, weka kwa fridge. Wakati unapata keki, use it for filling your cakes. Wacha kutupa. Sawa sawa. That is how you cut your costs. Okay? Haya, I hope mget ka idea mahali. Sawa sawa. As we continue. Na sasa nikitoa ingine mtanilipa. Nikitoa ingine mnanilipa sasa. So you can see my cream, eh? It's really good and smooth in terms of handling. Haina stress. Iko tu sawa. But napenda watu wakisema wenyewe, sio mimi. So when you buy it, please go try it out. Usikuwe na fear, kuwa na courage. Because even if it defeats you, you contact me direct.
And you to me you conduct the factory. So if I recommend that hiyo cream ikuwe replaced, ama nipatiwe allowance nikuje kueleza kuonyesha wapi ulifanya error ndio cream yako ikakosa kufanya vile unataka, then it is at my cost, it's not at your cost. Sawa sawa. The reason as to why is because advantage ya kutumia locally produced products is that you can trace back to the factory. The factory is suable kama hujui hiyo sababu wako kwa ground. But something imported, see, I'm not spoiling, they are good. The quality is high for imported goods. But whenever there's an advantage in buying locally assembled products, sababu hiyo kampuni ni pahali unaweza walk in, you lodge your complaint, na kama uko na lawyer you engage your lawyer, na you can be paid for that. Mnaelewa? Lakini kitu imported, where do you get the people? Where do you go and take your complaints to? Utapeleka, hata ukipeleka Topserve na wamenunua na imekuwa imported, sasa the chain is too long. Unless that umemail huko kwenye wana import from, then unapata it's a challenge. But if it's local, then you can have all the channels. Then you can justify your means. Ni sawa? Haya. So keki yangu ni hiyo, one of the simplest. Nini? Cream ama cake?
No, the cake after you crumb, what is it don't need to chill and put on a second layer of.
Okay, those are just procedures. I say kuna kitu naitanga layman's language ama layman's means. So some procedures are sensitive in cakes, others are just for training. And that is why you've come to find that theory na practical was in a differ a bit. Ni kweli? Like if you look into my, oh, sorry, unaweza simama pande ndio nini? Unajua I'm left-handed. Sasa uko pande ya mkono yangu. Sa, if you look at my premix, kama kuna mtu amesoma, unaambiwa kwanza uanze na low speed for 1 minute. Ni kweli? Do you know the reason as to why? Okay, whenever you put a dry ingredient on something, na hiyo dry ingredient iko juu, the moment umeanza high speed, you splash that flour outside. And unfortunately some of the ingredients zinaweza kuwa zilikuwa juu kama raising agent na imesplashiwa imetoka nje. You will not know the quantity yenye imetoka ni ngapi. And then you find that your cake in a backfire. You start slow to first mix the ingredients bila speed. Speed ni ya ku improve structure, kutengeneza structure. But you first do a slow speed to make sure that it's mixed. Now iwezi ika splash. Then from there, now you can engage your speed. Sawa sawa. Haya, mimi hiyo 1 minute sasa I overlook that. Nikiweka kwa mashine yangu nazungusha tu hata nini ni kama 10 seconds. Hiyo unga kama ishachanganyikana na the liquids, then naweka high speed. I don't need to have the whole minute ati unazungusha. Sasa that is for theoretical purpose. Sababu mtu mwenye anatumia that thing ni new kwake na lazima afuate instructions. After that it gets into a psychology and you know when to use what. Sawa sawa. Haya, thank you very much. Hii keki na kibizana na time. So where are my piping bags? The disposable ones ziko hapa. Niwekee hii nozzle. Nozzle ilikuwa hapa pia. Nilikuwa na nozzle, nani aliiona? Oh, sawa, thank you. Haya, hii moja naweka the ganache. Kuna watu hupua direct tu kwa keki all round, ama if you are putting it to cover the whole cake. So hii nataka kuweka tu kwa edge. Nitaweka kwa piping bag. Haya, niwekee cream. Halafu nikate kadogo. Then I'll have to make sure that it's flowing, eh? It's flowing already. So if you have a spinner, it is good. Make sure that your cake is at a central point. Then from there, you can spin your turntable. This will make your work easy. So if I spin na niweke hii hapa, naweza chora hata line kutoka ndani mpaka nje. You can see that. That is the importance of the turning table. Sawa sawa. So it will make your work look more professional and neat. Sawa sawa. So I want to cover the whole thing. Hiyo nilikuwa nawaonyesha. So mimi nita spin Then nitawekelea hapa so that I have a cover ambayo ni uniform. Hivyo naweza kuweka excess i fall by itself. Nikitaka more neat drips, then I'll do it with my own spacing. Sawa sawa. If I need the drips, I'll do through my own spacing. Nikitaka kuweka off ile natural fall. Sasa sijapata, nimeruka hiyo procedure ya kutengeneza ganache, nime save that time. So if I have a ready ganache, hiyo mambo ya kuanza tena procedure ya kutengeneza ganache ndio nikuje kufika kwa hii keki, all that time I have saved. Nimechukua hii direct 10 seconds kwa microwave na mimi nimekuja kwa keki. Keki yangu nimemaliza mara moja. So that is the advantage ya kupata hizi vitu ready made. Serviette. Thank you. Mic imeenda wapi? I hope wale wa nyuma huko wasikii. So najaribu kusmoothen hii pole pole, hii balance like that. Sawa sawa. So from there I have my cream, which I need to show how stable it is when you are piping your cream. You can see? So you nikuje hapa, I can do my rosettes very well. I can do these ones. Inaweza ikaraise vizuri sana if you do your spins on the unaona? Very stable. Sawa sawa. Na the secret with it is that hii keki the more inakaa, the more stiffer inakuja. Hata ukia subject to joto, it doesn't wobble. Haiteremki ati juu ya joto. Inakuwa more stiff, inakuwa stable kabisa. So it's not affected by subjection to heat. Sawa sawa. So weather condition isikuworry. Just to finish, I wanted to hii pia, sorry. Hii unaweza ukatumia kuandika pia. You write your calligraphy on your cake using the same. Like a word like thank you. You can do it very well using the ganache. You can do it very well using the ganache. Acha niandike kitu too rough because of time. Naandika too rough, eh? I'm not doing it perfect. So unapata inakupea kila kitu at once. Now, I have an apple. I don't know what you use in your garnishing. Huh? Whatever you use in your garnishing, you can use the chocolate, you can use the transfer molds. Sijui kama bado Jenga ziko. Jenga sijui yako. Topserve. Do you have the nini? Transfer sheets? Ziko. Yeah, so we have the transfer sheets. Hiyo nitakuja kuwafunza mkiniita. It's more advanced, but it gives you the best quality of a cake in terms of appearance. Inaonyesha performance ya juu sana. So I'm just trying to teach on an apple. Unaweza ukatumia apple. Hii kisu ni soft sana. Hainipatii what I want. Hata hiyo ingine ni same quality, but no problem. I'll just try it out. So we're using an apple, naweza nikatumia fruit kugarnish cake yangu, but you use it professionally. Sawa sawa. These things mkinihitaji, you will call me, I will come and teach you more on the artwork for fruit carving. So if I have these two, what I only need to do is to soak it into lemon juice. Sawa? The reason as to why is to deoxidate. Nimeenda juu sana. Tuko pamoja ama ni clouds? Mimi mko hapa. What is deoxidation? Okay, for a layman's language. Ukinunua apple na uume, by the time uishe inakuanga brown. Ni kweli? That is what we call oxidation. Now the opposite of it is deoxidation. If you don't want it to oxidate, you soak this in apple such that hii hata ukiweka lemon saa hizi na uchukue kesho, hata ikikauka itakauka ikiwa white hivi venye iko. So inafanya isikue brown. Sawa sawa. Haya, so I am using this. These are two pieces, eh?
Just for an example, there is a lot you can do with it. So nitaweka nini yangu hapo. Halafu nitachukua something like a strawberry. Just one. This is enough for the whole 4 points. So nitakata into quarters. Into quarters nipate 4 pieces. Then hii ikiwa na green yake nitaweka hapo. Sawa sawa. So you can see the appearance of the cake. Hata client akikuja kwambia nataka hiyo cake, you can cheza na price vile unataka, but the cost of that thing ni kidogo, although inaweza pandisha the price of your cake to a level you want, because umecheza na nini? Psychology. Sawa sawa. That presentation also determines the price of a cake. Kama hamjaijua, mtu atakuja na hii picha akwambia nataka keki kama hii, and then you see the artwork. Ama wewe you do it, you find that your work is unique, si kama ya neighbor ama ya your colleague. Ni kweli? So through that you advance your work. Like now if I may tell you, because of these fruits in Nairobi, keki yangu ya kilo moja is 2400. That is the much I sell it at. Na mimi sita kuambia eti oh, leta tu 2000 ama tu bargain, no. Uko na 2400. If you don't have that, then tunatengeneza hii, hatutengenezi hii unataka. Tuna reduce price ya hiyo yenye unataka. So this hii apple moja ni 30 bob, strawberry moja tukihesabu kwa hii inakuja pesa ngapi? It's less than 20 shillings. Ni kweli? But that cake nikiweka hii matunda ina shoot na 500 juu yake. Kama niko hapa Meru, juu sitalinganisha na Nairobi, nitashoot na 200. Hiyo 200 nimetumia like 50 bob, lakini nimeongeza value yangu ya keki na 150 shillings. Sasa hiyo 150 chukua ununue molder kwa nani? Kwa Topserve and then improve your quality ya kazi. Sawa sawa. So that is how you use your brain and try to play around with people's psychology, and then you find that whatever you are giving out is of good quality. Na mtu keki uliwa na first impression, ni kama tu chakula. So if you get the first impression even before tasting, hiyo keki unaanza kusikia utamu wake kwa kuangalia tu peke yake. So it's different. You can't lie to me that hakuna mtu atamani keki vile iko. Ha? Nani atamani? It's a simple decoration, but hiyo elegance ya hiyo keki inafanya ina attract mtu hata iko kwa display, mtu anapita anarudi tena anaangalia, hai, hiyo keki ni poa. Hata itabidi akuwe tempted akuja uliza na hii ni how much? Hata ukimwambia ni hiyo 2400 na hanunui, atajua siku moja nitahitaji keki kama hiyo na itabidi niende pale niliiona. So atakuwa na mentality ya the value of that cake akikuja kuifanyia nini? Kuifanyia order. Asante sana. If there are questions, you have my number. Let me give Steve and the rest their time so that they can do what they can do. Perhaps there are more ideas coming, so you never know. Sawa sawa. Haya, hii cream nita whip, alafu hii tutaweka kwa disposable plates. You'll get it around, then have a taste of it so that you know how it is. Keki mimi siendi nayo. Hii determination ni ya Topserve, sio mimi. So they know what to do with it. Sawa. Okay, thank you very much. Turudishe hii pale ama utafanyia hapa? Nyuma.
Wacha tu watu wenye wanachukua picha.
Tunaweza tu.
I was thinking
Oh, okay. Aha.
ikatwe watu waonje kapisi kadogo kadogo.
Ha, tungekataa Steve akifanya zake ndio itoshe kila mtu. Tusipeane moja ikose kutoshea.
Oh, okay.
Iwekwe tu kando. Perhaps you can put a display somewhere ndio wapige picha zote, then watakata from there. Alafu sawa, sawa.
Hata display tutaweka hapa.
Then tunaweza irudisha nyuma. Ndio wao wafanye.
Saidia kutoa hizi tuweke pale. So thank you very much, Steve. Curators, the rest wakimaliza kutengeneza keki pale, alafu tupige picha zote, then you are going to share your model.
Utahitaji turntable? Unahitaji turntable? Okay. Sawa. Oh, sorry. Tutaweka display hapa, mtapiga tu picha. Tutakula baadaye mwisho kabisa tukishamaliza.
Alafu lazima kule zote. So next tunaita watu wa Mount Kenya Bakery na
What else you don't need here? Nataka ile kitu unahitaji.
so for the turntable zenye ziko hizi zinatumika, kuna ya kuanzia 600, ya 5000.
Sawa. Oh, asante.
Thank you very much. I hope mmenipata vizuri sasa.
Eh.
Sawa. Shika hii.